Kesho Karatu huko, nani ambao unaona kabisa anaenda kumbeba mnyama mgongoni mwake? Maana juzi ilikuwa Ateba, kesho nani?
Kwanza Ateba kesho anapiga hat-trick.
Muongo bwana.
Anafikisha goli 10.
Wewe kibuliki unakipata wapi?
Ah, babu. Babu pale akishinda kukupa assist Jean Charles Ahoua atakupa Elia Mpanzu. Assist za Mpanzu zinakuwa za kuchanganya kwa sababu gani? Anakupa assist afu kama anaiomba tena. Lazima mpagawe pale afu watu wanaweka. Hiyo ndio Simba. Simenielewa?
Kesho Ateba hat-trick, Mpanzu nani?
Anapiga hat-trick. Kesho anakula 4 plus. Yaani 4 na kuendelea. Yaani 5, 6, 7 sichangaa. Yaani 4 na kuendelea. Kule kule.
Uko ugenini.
Simenielewa?
Yaani Simba hii sasa hivi haina ugenini wala nyumbani.
Eh bwana, hii Simba sasa sisi unatutishia wapi? Sisi tumeshinda Tunisia. Tumeweka historia.
Hamwezi kuogopa sijui Tabora mara Karatu.
Bingwa wa kihistoria Faction tumempiga kwao, nje ndani, yani kwa Mkapa na kwao.
Kama alivyofungua Tabora.
Simenielewa? Sisi tumeweka historia, tumeenda kufuzu tukiwa ugenini Angola. Simenielewa? Wakati watu walituambiaje yule pale Ally Kamwe yuko pale. Kasema hivi, Simba wana pointi 9 wafuzu, wao wana pointi 1 wanafuzu.
Ikawaje mwishowe?
Mwisho wa siku wanalaumiana, wanasema mnyama katembeza ubaya ubwela. Kwa MC Alger tumewapa ubaya ubwela, mambo yamekuwa vile. Sisi tukawaambiaje mpira watembee, watu watembee na kalkuleta. Tajiri siku zote kalkuleta anakuwa naye nani? Yule anaita wenyewe anamuita yule nani yule? Mtu wa fedha yule wenyewe anamuita nini?
Mwasibu.
Mwasibu ndo kalkuleta anakaa na mwasibu. Tajiri anatembea na saa. Simeelewa? Anaangalia muda wa kwenda kuchukua pesa. Money flower, Johnny Jambele, umeelewa? Ndio muda wake. Akiwa sasa hivi muda saa 9 anaingia zake ofisini, anachukua mzigo anaondoka zake.
Wanasema hawashuki tena kileleni mpaka hata hiyo tarehe 8 wakichukua alama kwenu kuanzia leo kwa Ken Gold mpaka tarehe 8 mtawakuta juu.
Hii ni kama yani hii raundi ya pili kwanza. Kabla hayo maneno yote sija kujibu. Raundi ya pili. Si raundi ya kwanza, raundi ya kwanza tumefunga kwa ujanja ujanja, raundi ya pili hamna timu ya kutufunga.
Wewe bwana usiniambie kweli unajiamini nini?
Mimi ndo nakwambia. Sasa timu ilikuwa na wiki mbili. Kamara alikuwa na timu ilikuwa na wiki mbili.
Na ikafungwa kwa ujanja ujanja.
Kamara alikuwa na siku 5. Si unanielewa lakini. Kamara Ayubu Lakred anaumia Misri. Kamara anasajiliwa, anatoka Horoya. Anakuja hapa. Ana siku hizi anakutana na mtani. Si unanielewa? Yaani mechi ambayo ina pressure kuliko mechi zote Tanzania. Kilichotokea mwenyewe umekiangalia. Si unanielewa? Mpira hakuna asiyeuona, hadi dunia mzima imeona, Afrika mzima, Tanzania yote.
Kwamba ule mpira ulidondokea nje.
Acha kudondokea mpira nje. Yanga wenyewe si kufungwa goli kule na Piramidi Mwanza kule kama unakumbuka mwenyewe.
Ndio.
Umeelewa? Si kama vile walisema mpira umetoka nje, ile hatuwezi kuizungumzia. Hata Arsenal kafunga goli msimu ulisha na Newcastle, mpira umetoka nje.
Sawa.
Hilo tuwezi kuzungumzia, si umeelewa? Yale ni makosa ya kibinadamu. Tunazungumzia sasa ndani sasa. Kosa la kwanza, la pili, la tatu, unakataje makosa yote? Yaani hata kama ubinadamu sio vile. Si umeelewa? Chezesha fair, watu wote waone wafurahi. Umeelewa? Mpira ndivyo ulivyo. Lazima ukubali kwamba hapa kweli hili ni kosa la kibinadamu. Hatuwezi kukataa. Kwani hapa hajafunga goli la mkono? Baka hajafunga goli la mkono hapa?
Bwana makosa haya hata nyumba wanasema zile penati chupli chupli nyingi.
Tuzungumze penati, tuzungumze penati, goli la mkono hajafunga.
Anasema hata nyinyi kwa upande wenu mbona muyasemi?
Si ndio unasema makosa ya kibinadamu sasa hayo? Hayo ndio nasema makosa ya kibinadamu.
Bwana.
Sasa wewe kama mtu kafanya hivi, yaani bora hata angefanya hivi, kafanya hivi.
Kanyosha kabisa.
Kanyoosha kabisa hivi. Mimi nilijua bwana anataka kupiga Yesu, najua mambo ya
Makarate.
nikajua bwana Diarra vipi? Kumbe bwana bwana ndio vile, lakini goli simekubaliwa.
Kiwango cha Diarra unakionaje? Kimeshuka kweli au bado kiko bora ila bahati mbaya tu imetokea?
Shughuli hamna mle. Shughuli hamna.
Ushinei
Wale Kagera wenyewe wangekuwa wako makini, wangescore, wangeokota.
wangeokota.
Hawa simuona kidogo tu. Yaani hawa timu yao katikati iko vizuri. Yaani kocha hii timu akikaa nayo wiki mbili, mimi na imani itacheza vizuri zaidi ya hivi.
Mnyama anaenda kulembea
Yaani swala la mnyama nimekwambia msimu, yani raundi ya pili hamna wa kutufunga.
na kutafuta mnyama akifungwa mechi yoyote.
Yaani nakwambiaje? Eh bwana, sikiliza nikwambie. Unaona Simba Sports? Simba Sports hujaijua. Tatizo kinachosumbeni Yanga kule ni ile upakome pakome, uazizi azizi ndio nawasumbueni. Yaani muona ile mnaiona yeye timu bora kuliko Simba. Kumbe Simba ni bora kuliko wale. Ukitaka kufuata hizo takwimu, takwimu ziko wazi. Simba Sports msimu huu mpaka sasa hivi. Wewe vuta msimu uliopita mpaka sasa hivi mechi 16 ilikuwa nafasi ya ngapi msimu ulioisha?
Ya tatu.
Haya, safari tuko nafasi ya ngapi?
Upo kileleni kwa muda.
Sio mimi niko kileleni kwa muda, yeye ndio yuko kileleni kwa yeye ndio yuko kwa muda.
Hao ndo wanavyosema wananchi kwa muda.
Sina mechi ya 17 wamecheza wao leo, sisi tunacheza kesho ya 17. Simba ndio timu ambayo imeongoza imefungwa magoli machache.
Na mzunguko wa kwanza imeisha, ndio timu iliyofunga magoli mengi.
Umeelewa? Kuliko timu yoyote. Simeelewa? Kwa hiyo huwezi kusema Simba, yani mpira mbona unajua, yani kila kitu kinaonekana wazi. Yani lazima ukubali. Yani leo hii unaambiwa bwana Tanzania katika ligi zote Afrika, Tanzania iko nafasi ya 4 kwa ubora. Wewe utatukana viongozi, utasema viongozi hawajielewi sijui nini, utatukana utakuwa hujitambui.
Uwezi. Sawa.
Yaani maana yake kwamba sisi Simba Sports imebadilika. Yaani mabosi, bosi wetu tajiri Mo Dewji, tajiri mkubwa huyo, simeelewa?
Tajiri kijana wanamuita.
Tajiri kijana wenyewe, simeelewa? Kafanya mapinduzi na sisi bila Mo Dewji Tanzania tusingefika huku mpira leo. Hata hao Yanga.
Unataka kuniambia hata hawa wenyewe wamejifunza kwa Mo?
Sasa yule ana marafiki kwenye vilabu vikubwa. Kule Ureno FC Porto ana rafiki yake yuko kule. Simeelewa? Kwenye vilabu vikubwa ambavyo vinatambulika. Wale FC Porto ndio mabingwa wa nani wa Champions League washachukua kipindi hicho wako na Mourinho. Kwa hiyo washachukua.
Ndio.
Kwa hiyo ndio vitu kama viko wazi kwamba Mo ndo amesababisha mambo yote yawe hivi.
Bwana umesema kwanza kesho ngapi?
Yaani 4 plus, yani 5 6 7 usishangae kesho. 4 plus sio 2. 4 plus yani 4 plus. Wale wazee wa kuweka mikeka ni 4 plus, yani 5 6 7 usishangae yani kesho. Kwa sababu Ateba kesho anapiga trick nakwambia. Ahoua atapiga 2, umeelewa? Kibu sijajua sijui amekaa sawa.
Kibu mgonjwa.
Ndio hicho nilikuwa nataka kwa sababu mechi ile aliumia. Kwa hiyo najua na imani kuna Elia Mpanzu kesho mechi yake ya kwanza anafunga goli, umeelewa? Baada ya kutoa sana assist atafunga goli kesho.
Neno lako la mwisho kuelekea kesho.
Neno langu la mwisho, mimi kama kawaida yangu nawaombea wachezaji wangu wasipate majeraha. Benchi la ufundi lifanye kazi yake pamoja na viongozi wote wa Simba Sports Club wanisikilize mimi kijana wao Mustafa Likuti, na waombea ili muweze kufanya kazi yenu ipasavyo, ili Simba yetu iweze kusonga mbele, tuweze kufanya mambo mazuri zaidi ya haya mliotufanyia. Kuwa nafasi ya 6 kwa ubora barani Afrika ni jambo kubwa sana. Sisi kama mashabiki ambao tunaujua mpira ni nini na mpira unachezwa uwanjani tunaona, kila mtu anauona. Tunawaambia tunawashukuru viongozi wote wa mpira wakiwemo wa TFF, rais wetu Wallace Karia, tunamshukuru kwa tufikisha mbali. Mimi sina kipingiza mzani yule wa Karia, siwezi kumpinga hata kidogo.
Mbona GSM mshukuru?
Siwezi kumshukuru GSM kwa sababu anihusu. Mimi namshukuru wale wa viongozi wangu kwa sababu yule haongozi Simba, simenielewa? Simba ndio wanaongoza kina Murtaza Mangungu, Mo Dewji, simenielewa? Ndio tajiri wetu. Ana baya, umeelewa?
Basi niseme shukrani.
Asante sana.
Haya, haina noma.